Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeona mmesimama wengi njiani, nikaona si vizuri nikawapita tu bila kuwasalimu. Basi mimi nawasalimu tu, nawapongeza kwa kazi nzuri mnazofanya. Sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, tuzitumie kwa ajili ya kujitafutia utajiri. Ninapakumbuka hapa, kila mara nilikuwa nasimama kwa ajili ya kununua mafuta ya alizeti. Nina uhakika hiyo kazi bado mnaendelea nayo. Shelui oye! Labda kuna shida ya haraka sana, ya haraka moja. Haya, njoo ueleze bana. Haya, mruhusu. Huyo huyo huyo. Haya, eleza baba.
Asante Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze na pia nikupe pole na kazi za maendeleo ambazo unazifanya kwenye taifa hili. Lakini hapa kwetu Shelui tuna tatizo moja Mheshimiwa Rais. Tatizo kubwa tulilonalo ni la kituo cha afya kwenye tarafa yetu ya Shelui. Hatuna kituo cha afya. Kituo cha afya tulichonacho kimeanza kujengwa sasa hivi ni miaka 15 na wananchi tulichangia. Alikuja kipindi anamalizia Mheshimiwa Rais Jakaya, akaja akasimama pale akasema, mimi kama rais wenu yuko wapi mwenyekiti? Akaja mwenyekiti wetu Saidi Tunu akasimama akasema, nakupongeza sana mwenyekiti, na kile kituo cha afya mimi nitachangia. Akasema atachangia milioni 200. Lakini tangu tumeanza harakati ni miaka 15, kile kituo cha afya kiko vile vile mheshimiwa. Hapa kwetu kwenye mlima Sekenge ajali nyingi zinatokea, ndugu zetu wanapoteza maisha. Hospitali yetu ya wilaya ipo huko Kiomboi ndani ndani, iko nje ya lami. Sasa kuwayaisha wale wa majeruhi waende kule huwa ni tabu sana. Ndio maana tulikuwa tunakuomba mheshimiwa, kizingatie kile kituo cha afya na ujue tatizo ni nini. Kama michango inatoka, kwa nini hakikamiliki? Utusimamie baba, kituo cha afya kikamilike. Angalia magari makubwa wakigeuka nyuma huko yamepaki kuheshimu msafara wako, lakini parking hamna mzee. Alafu pale kuna maji yanarundikana, yale maji hayana hata mkondo wa kupelekwa yaende sehemu gani, hamna cha mitaro, hamna cha nini mheshimiwa. Kwa hiyo tunakuomba tusimamie hili swala la kituo cha afya kiwe kipaumbele mzee.
Haya, asante sana.
Jina langu naitwa Haidari Hassan, ukipenda zaidi niite Shamtani baba.
Shamtani oye!
Oyo!
Ndugu zangu wa Shelui, hamna kituo cha afya hapa. Sasa katibu tarafa yuko hapa? Yuko wapi katibu tarafa? Mtendaji wa kata yupo? Katibu tarafa njoo bana. Mnasema mbaya sana kwa watoto. Haya bana, kituo cha afya hapa kina ratiba gani?
Asante ndugu Mheshimiwa Rais. Kituo cha afya tulichonacho kwa ramani sio kituo cha afya. Ilikuwa ni muundo wa zamani ndio kiwa kimeplaniwa kuwa kituo cha afya, lakini kwa ramani ya sasa wataalamu wamekaa wakabaini kwamba yale majengo hayafai kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo kuna plani mpya ambayo wanaiplani ambayo itakuwa itaendana na vituo vya afya ambavyo Mheshimiwa Rais unavijenga nchi nzima. Asante.
Mkuu wa wilaya yupo hapa? Mkuu wa wilaya, hebu elezea hicho kituo cha afya.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naitwa Emmanuel Ruhaula, mkuu wa wilaya ya Iramba. Ni kweli Mheshimiwa Rais, hapo nyuma kabla ya wewe kuingia madarakani kuna ramani za vituo vya afya vilivyogawiwa katika maeneo yetu, na eneo la hapa Kishelui Lina kituo cha afya hicho ambacho hakijakamilika na kiko katika utaratibu wa kujengwa, lakini tangu nifika hapa mwaka 2016 kumekuwa pia na maombi ambayo wananchi wanasema na kupitia kwa Mheshimiwa Diwani kwamba Rais awamu ya 4 aliahidi kusaidia kituo hiki. Kwa hiyo sisi tunachosema na kuomba kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu tayari umetupa vituo vya afya viwili katika wilaya yetu, kama labda itatokea tunaendelea na ujenzi na wananchi wamechangia, lakini kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, pia unaweza ukatusaidia kwa ajili ya kukamilisha hiki hapa, kwa sababu sehemu hii na wananchi wengi sana, na hasa kwa ajili ya mgodi ambao umeibuka hapa. Kwa hiyo msongamano wa wananchi hapa ni mkubwa sana Mheshimiwa Rais.
Haya, Shelui oye! Ndugu zangu wananchi wa Shelui, kwanza nimeanza na kuwashukuru. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru kwa jinsi mnavyoshiriki katika maendeleo mbalimbali, dhahabu, kilimo, usafiri. Ombi hili la kituo cha afya ni muhimu. Ahadi hii ilitolewa na Mheshimiwa Rais KIKWETE. Ahadi ikishatolewa ni ahadi. Mheshimiwa KIKWETE yeye ndiyo mimi aliniteua katika nafasi mbalimbali kuwa waziri wake. Nilikuwa waziri wa ujenzi, nilikuwa waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi, niliwahi pia kuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi. Ili mradi hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mpendwa KIKWETE. Nataka niwathibitishie sasa hizo milioni 200 nitazileta ziweze kujenga kituo hiki. Kituo hiki kianze kujengwa, hizo milioni 200 ziongezeke na madawa yaanze kupatikana vizuri. Nataka niwaahidi ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa nani? Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 11. Mnipe mwezi mmoja wa 12 wa kujiandaa, kwa sababu kuna sherehe sherehe nyingi, watu mnasherehekea hata mwaka mpya. Mwezi wa kwanza milioni 200 zitakuwa ziko hapa zinaendeleza, wala msichange tena kuchangia kituo cha afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usiwachangishe wananchi wa hapa kwa sababu ya kituo cha afya. Tutakijenga tukimalizie kama ambavyo Rais wa awamu ya 4 alivyoahidi. Aliahidi, mimi nitatekeleza kama kijana wake. Na ninajua ninyi hamwezi mkasema uongo. Si ndio ndugu zangu? Hili si limemalizika. Hili la parking sasa tunawaachia watu wa halmashauri. Sikiliza basi na wewe, mambo mengi. Mke wako namtesa. Swala la parking tunaliacha kwenye halmashauri ya wilaya pamoja na DC na watendaji wa hapa. Muamue mnataka kujenga parking wapi. Hili mnalo uwezo kufanya parking, si ni kutengeneza tu eneo halafu mkaweka tiripu za mawe na kadhalika, pakawa parking, na inawezekana mkawa mnatoza hata hela. Sasa hili swala la parking niliwaachie uongozi wa hapa, na ni vizuri hapa pawe na parking, hata wauza mafuta wauze mafuta yao. Kwa hiyo hili nawaachia watu wa hapa, na muachia mbunge wenu, na waachia diwani wenu, ila hili la afya la hospitali lazima hiki kiwe kituo kikubwa cha afya. Hizo milioni 200 tena nitaongeza na mimi nichangiepo zingine, zitakuwa milioni 250 nitazileta hapa. Wajenzi watakaotumika wasichakachue. Ole wao waje wajaribu kidogo. Haya ndugu zangu, asanteni na washukuru sana. Mungu awabariki sana.